Breez Online TV, the world comes to you.
Kwenye mchakato wa kampeni ambapo matawi yetu ya chama yataratibu na kuongoza kampeni hizi za ushindi kwa chama chetu cha Mapinduzi. Sasa tumeshiriki kalenda kama ambavyo kanuni na mwongozo unaeleza. Katika uchaguzi huu sisi tumekuwa tuna awamu mbili. Na hapa napenda wanahabari mtusaidie vizuri wenzetu wakafahamu. Awamu mbili kwa maana ya moja ni mchakato wa ndani wa chama ambao ulikuwa wa uwazi na tuliuweka hadharani. Mchakato huu wa ndani unasimamiwa na kanuni. Ni vizuri wanahabari mkatusaidia wenzetu kuwauliza kanuni hizi wanazo. Hii ni kanuni ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola. Hii kanuni za uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunatoa wana CCM watakaoshika bendera ya chama chetu kwenye uchaguzi, huwa hatuwaokoti barabarani. Uko mchakato madhubuti ambao unafafanua unawezaje kuwa mshika bendera ya CCM kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Kanuni hii imefanyiwa maboresho na sasa hii ni kanuni ya mwezi wa 6 mwaka 2019. Kwa hiyo haya yote maandalizi haya yamefanyika mapema. Sasa tulianza kutoa fomu kwenye chama chetu. Tulitoa fomu kwa mujibu wa kalenda hii na kalenda ya chama. Na katika kutoa fomu ni vizuri ikafahamika ya kwamba wana CCM waliojitokeza kuomba uongozi kupitia CCM kwenye uchaguzi huu wa serikali ya mtaa, vijiji na vitongoji. Na nataka mlielewe vizuri, watu wengi waliomba kugombea kupitia CCM kwa sababu ya rekodi yetu nzuri ya utendaji kazi uliotukuka chini ya Kamaradi John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa nchi yetu, na safu yake yote ya uongozi wa chama na serikali. Kwa kila mtu alitaka apitie kwenye Chama cha Mapinduzi akawe sehemu ya timu ya ushindi inayokamilisha safu ya uongozi wa chama na serikali awamu ya 5. Waliojitokeza kuomba dhamana ya uongozi uwenyekiti wa serikali ya mtaa nchi nzima. Sasa mitaa iko 4,000 na ushee, walikuwa ni wana CCM 16,836. Wale waliomba tu uwenyekiti wa mtaa. Walioomba uwenyekiti wa serikali ya kijiji, vijiji viko 12,000 na ushee. Waliojitokeza kuomba uwenyekiti wa kijiji kupitia tiketi ya CCM walikuwa wana CCM 49,348,000. Yaani ni zaidi ya mara 4 ya nafasi ambazo chama kikatiba na kikanuni na kisheria tunaweza kuzipeleka kwenye uchaguzi. Walioomba uwenyekiti wa kitongoji, tuna vitongoji 64,000 nchi nzima, lakini wana CCM waliojitokeza kuomba nafasi hizi za uwenyekiti wa kitongoji ambacho kwa kanuni na sheria anasimama mtu mmoja tu kwenye ngazi za kitongoji mwenyekiti, walikuwa ni wana CCM 128,042. Walioomba ujumbe wa kamati za mitaa. Sasa kamati za mitaa, mitaa iko 4,000 na ule ujumbe una wajumbe watu watano. Kamati ya mtaa ile ina watu watano kwa mujibu wa kanuni, ni watu 40,000. 40,000 ni zaidi ya mara tatu ya wale ambao tunahitajika kuwapeleka. Walioomba ujumbe wa serikali za vijiji, pale tena kuna watu kama watano sita hivi. Wana CCM waliojitokeza, hii ndio ilikuwa funga mwaka, walijitokeza wana CCM 696,201. Najaribu kuonesha ya kwamba Ukubalifu wa Chama cha Mapinduzi na namna ambavyo Watanzania walipenda kushiriki uongozi wa nchi yetu kupitia Chama cha Mapinduzi. Jumla ya wana CCM walioomba kugombea kupitia Chama cha Mapinduzi ni wana CCM wazalendo, waaminifu, wanyenyekevu, walio tayari kuchapa kazi sambamba na ndugu John Pombe Joseph Magufuli na safu yake ya uongozi katika chama na serikali, ni wana CCM 930,717. Sasa niambie, kuna chama gani cha siasa hapa Tanzania kina wanachama 900,000? Nitajie kimoja, kimoja tu, kimoja. Hichi kimeongea leo, hawa wameongea leo, wana mgogoro wa jina, hawajatambua bado jina lao ni nini. Yaani barabarani wanajiita hivi, kwa msajili wanajiita vile. Alafu wakiwaambiwa wagombea wao wamekosa sifa kwa sababu wamejipatia jina, kuna ile wanasema umeweka AKA badala ya kuandika jina lako ulilopewa kwenye kuzaliwa. Umeenguliwa, unalalamikia CCM. Unajua vitu hivi ni vizuri watu wakawa wanafahamu. Weka jina lako la kuzaliwa, usiweke AKA. Unanielewa? Sasa kuna chama chenyewe kina AKA kikasahau jina halisi walilopeleka kwa msajili. Wajomba wale na mashangazi wameenguliwa. Nongwa wanapeleka CCM. Sasa kuna idadi ya wana CCM waliochukua fomu za serikali ya mtaa. Lakini kabla sijaenda waliochukua fomu, nitaka nikueleze mchakato wa chama. Mchakato wa chama ulikuwa kama ifuatavyo. Moja, unakwenda kuweka kusudio la kugombea kwa kuchukua fomu. Na kulikuwa kuna utaratibu mkubwa wa nidhamu. Ni marufuku kutangaza nia kabla ya uchaguzi, ni marufuku kufanya kampeni za wazi, za kificho, za kuvurugana. Tutakutana ukumbini. Baada ya kuchukua fomu zote zile zikakusanywa. Kwa hiyo tulikuwa tuna fomu 930,000 zikaingia kwenye mchakato wa chama ambao kiorganization unaanzia ngazi ya tawi. Sasa hiki chama kimeongea leo, chama cha ndugu Kabwe, wanasema kwamba CCM wagombea wake sijui wamepoteza sifa kwa sababu ngazi yao ya msingi ni shina. Hebu wafike tu kirafiki, sisi hatuna matatizo na wao. Wajifunze kwetu namna gani wanaweza wakajenga chama chao. Sasa leo naomba mnipelekee habari wakaifahamu. Chama chetu kitaasisi kinaanzia ngazi ya tawi, na ni ngazi ya tawi ndio inaweka dhamana ya uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo hata fomu ya kugombea unapeleka kwenye ngazi ya tawi. Fomu zinakusanywa, zikishakusanywa inaketi kamati ya siasa ya tawi inawajadili wagombea. Lakini kabla ya kamati ya siasa ya tawi inaketi pale secretariat ya tawi ambayo inajumlisha katibu wetu wa chama na makatibu wetu wa jumuiya na mwenezi wa tawi, wanazungumza kama wataalamu. Kwa Chama cha Mapinduzi kimsingi wataalamu wake wanaanzia ngazi ya tawi. Hawa ni wasomi, wengine wana diploma, wengine wana degree, wengine wana vyeti, ni watu wanafanya kazi ya chama ya muda wote, ngazi ya tawi kote nchini Tanzania, na tuna matawi zaidi ya 230,000. Wanachakata na kutengeneza wasifu wa kila mgombea. Wakishatengeneza wasifu wa kila mgombea, wanawajadili. Sisi pale tuna kamati yetu ya usalama na maadili ambayo kazi yake ni kuwatizama kwa kina uadilifu wao na kama wana rekodi yoyote mbaya ya jinai na mambo kama hayo. Kisha taarifa hizi zinakuja kwenye kamati ya siasa, zinajadiliwa na kuwekewa mapendekezo. Na kwenye chama chetu mapendekezo yameainishwa bayana kwenye kanuni yetu ya uteuzi wa wagombea. Lakini pia tuna kanuni nyingine ambayo ni kanuni mama, kanuni ya uchaguzi ya chama. Kwa kuna kanuni mbili pale zinahusika. Kanuni hii ya kwenda kwenye vyombo vya dola, lakini pia kanuni za uchaguzi kwenye chama chetu cha Mapinduzi ambayo ndio kanuni mama. Lakini tunaongeza, tunataka watu waaminifu na waadilifu, tunaongeza na kanuni za uongozi na maadili. Kwa hizi kanuni tatu zote zinatumika kuwachakata wagombea ngazi ya tawi. Kwa kwenye ngazi ya tawi pale wanachakatwa, wanawekewa alama. Huyu kapata alama B, amependekezwa. Kapata alama C, hakupendekezwa. Ukipewa alama D unaambiwa yani wewe hutoshi, jaribu wakati mwingine.
Wanavuka wanakwenda kamati ya siasa ya tawi, wale nao wanawazungumza pale kamati ya siasa, wanawachakata tujue huyu wanamjua vipi kwenye kata husika. Wakitoka kwenye kamati ya siasa ya kata wanakwenda kwenye kamati ya siasa ya wilaya, wanachakatwa, wanazungumzwa, na kote kule wanaweka alama na kuongeza hoja kuhusu kila mgombea aliyejitokeza. Baada ya kufika kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya wilaya inateua watu watatu ambao watarejeshwa kwenye mkutano mkuu wa tawi, kwa maana ya wagombea wa serikali ya mtaa na wagombea wa serikali ya kijiji. Kwa maana ya wagombea wa vitongoji, mchakato wao unaanzia tawi, kamati ya siasa, halafu inakwenda kwenye kata, kamati ya siasa, halafu wanarudishwa kwenye mkutano wa wanachama wote usiokuwa na ukomo, wanachaguliwa pale. Sasa hivi nizungumzie mtaa na kijiji. Tunakwenda mpaka kamati ya siasa ya wilaya, wanateua, wakiteua wanarudishwa kwenye mkutano mkuu wa tawi, wanapigiwa kura za maoni. Zikapigwa kura za maoni wazi wazi, na wote mlishuhudia wanahabari. Ndio ulikuwa mchakato pekee wa chama pekee uliokuwa hadharani ulioonyesha CCM inatafuta wagombea wake kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa. Tuko very serious na zoezi hili la uchaguzi huu unaokwenda. Sikusikia chama cha Mbowe, sikusikia chama cha Kabwe, sikusikia chama cha wale wengine ambao kabisa wale nafikiri ndio kabisa hawapo. Nafikiri kuna Mzee Lipumba na wengine wengine hivi. Hawa sikusikia mchakato wowote. Kura za maoni zikapigwa. Kulikuwa na changamoto hapa na pale. Katibu mkuu wa CCM kwa mamlaka aliyopewa kikanuni kwenye kanuni hizi za uchaguzi akaelekeza uchaguzi urudiwe kwa baadhi ya maeneo kuonesha kiwango cha demokrasia ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Tukarudia, tukarekebisha mpaka tarehe 28 ya mwezi wa 10 tulikuwa tumekamilisha mchakato wa uchaguzi ndani ya chama. Tarehe 29 ilikuwa siku ya kwanza ya kwenda kuchukua fomu, lakini kabla ya kwenda kuchukua fomu, tarehe 25, 26, 27, 28 Chama cha Mapinduzi kilituma timu ya mawakili na wanasheria 1250 kote nchini Tanzania. Timu ya mawakili na wanasheria 1250 kote nchini Tanzania. Tuliwagawa kiwilaya, tukawagawa kiwilaya pale, wakawa wanashuka kwenye kata, wanazunguka kata moja kwenda nyingine, kukaa na wagombea wa CCM, kuwapatia msaada wa kisheria wa namna ya kujaza nyaraka zote zinazohusika na kujaza fomu za sasa kuingia kwenye mchakato wa uteuzi wa kiserikali katika kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi wa serikali za mtaa. Hatukuruhusu mgombea hata mmoja wa CCM ajaze fomu nyumbani kwake na mkewe au mumewe bila ya wakili na mwanasheria wa chama kukaa naye na kujiridhisha taarifa zote zilikuwa sawa sawa. Baada ya kumaliza ndo tarehe 29 wote wana CCM tulichukua fomu. Wana CCM wote tulichukua fomu tarehe 29. Tulichukua fomu wote, tukarejesha, tukajaza na mawakili wale na tukazirejesha. Ni maeneo machache sana tulirejesha tarehe 30, 31 na tarehe 1, 2. Maeneo machache sana. Mengine kote tulikuwa tumeshakamilisha kazi yetu. Sisi tumejipanga kwenda kuomba dhamana kwa Watanzania. Imeonyesha kiwango cha juu kabisa cha umakini kwa chama chetu cha Mapinduzi. Tumepeleka sasa. Uchaguzi huu ni sheria na kanuni. Wenzetu walijua uchaguzi ni shamra shamra, hawakuwekeza. Iko kanuni hapa ya uchaguzi ina kurasa 194, iko hapa, unatakiwa uisome na uizingatie. Kule kuna viapo, kule kuna fomu yenyewe. Kama hukujiandikisha unapoteza sifa ya kuwa mgombea. Wenzetu wengi walijua unaingia na wengine hawakuwa na michakato kabisa, walikaa kimya kwa sababu wamezoea.
Kwamba mgombea wa CCM atakayekuwa hakupata uteuzi basi wanamnyang'anya huyo, wanaenda kumfanya mgombea wake. Tumeshuhudia katika mikoa kadhaa kama mkoa wa Arusha ambao pia mimi ninaulea, zile kapi zikishaondoka, na watu mara nyingi ni watu wanongo wabishi, kwa sababu kuna mchakato sisi wa kutafuta haki kwenye chama chetu. Ndio ndugu zetu wanasubiri kama fisi kuangalia mkono unarudi nyuma hivi unadondoka chini, alafu wao wakapate wagombea. Hivi tunawezaje kuwa na vyama ambavyo katika chaguzi zote zinategemea wagombea wabovu walioshindwa kwenye Chama cha Mapinduzi ili wakawe wagombea wao? Ndugu wanahabari, tunasema haya ili wenzetu wajue kwa nini hawakuwa na mchakato wa ndani. Kwanza hapa sisi tunaitaka serikali, tunataka serikali kupitia kwa msajili wa vyama vya siasa, sheria inamtaka ajiridhishe na mchakato wa kila chama wa ndani wa kupata wagombea wa uchaguzi huu. Sasa si wenzetu mlikuwa na uchaguzi au ndo mlikuwa mnasubiri oili chafu ya chama alafu mkageuze kuwa ndio wagombea? Maana mimi sikusikia mchakato wa chama chochote ule kwenye ngazi ya matawi wa kupata wagombea, lakini nasikia wamewekaweka wagombea hapa na pale wa kuokoteza. Tunawakosea sana Watanzania. Vyama vinapaswa kuwa taasisi imara za umma na ambazo zimejikita katika kuwa makini kwenye kutoa aina ya watu wanaweza kutoa uongozi kwenye nchi yetu. Sasa kuna vyama vimepeleka fomu, na nataka nieleze baadhi ya mambo ambayo ni ya kuhuzunisha sana. Umepeleka fomu, baada ya kupeleka fomu unaambiwa vijiji vina majina yake kwa mujibu wa sheria, na majina ya vijiji yameandikwa kwenye matangazo ya serikali, government notice imeandikwa pale. Unaambiwa wewe unataka kugombea kijiji gani? Anaandika kijiji anavyojua yeye. Yaani kwa mfano, nataka tu nitoe mfano mdogo, ni bahati mbaya kwa sababu ndugu zetu hawa bwana ndio hivyo tena. Tuseme Sinza, kama tumesema mtaa ni Sinza, wewe kwenye kuandika uko na pressure zako, umesha sijui chama chako hakija kuelewa vizuri, na mchalazo wako unaandika Sinza, yani zile A za mwisho zinakuwa mbili. Ile sio Sinza tena mjomba, ile ni Sinza. Unatakiwa uandike Sinza A. Wewe kwa haraka haraka unaandika Sinza kwa sababu umeunganisha ile A ambayo inatambulisha mtaa na ile neno A linalomalizikia neno Sinza. Ulitakiwa useme mtaa Sinza A kwa herufi kubwa. Wewe kwa kuvurugwa kwako mwenyewe unasema Sinza. Baba, pale umeliwa. Pale umeliwa. Kanuni inasema jaza fomu, kwa sababu hakuna mtaa unaitwa Sinza, kuna mtaa unaitwa Sinza A. Sasa haya mambo kwenye sheria tunasemaga ni vitu vya kiufundi, technicalities. Chama kinatakiwa kiwekeze kwa wagombea wake, wajue mambo haya. Unaomba dhamana kubwa hawakuwekeza. Mwingine kwenye kiapo, affidavit kizungu, unatakiwa unapoandika unaanza kwa kizungu I Humphrey Hesron Polepole. Unaanza I Humphrey Hesron Polepole, lakini kile ni cha Kiswahili, kwa lazima uanze na mimi Humphrey Hesron Polepole. Wewe unaona ile I ni kidude kimoja tu, ukija kwenye Kiswahili unapiga tu Humphrey Hesron Polepole, umeshaondoka, umeliwa. Yule akija kutizama hujatimiza masharti kwa mujibu wa nini? Wa kanuni, mwongozo na sheria. Ama uko Mbeya pale, kuna mtaa pale wewe unagombea, badala ya kuandika John Abeli Sulemani anagombea mtaa fulani katika halmashauri ya jiji la Mbeya, wewe unaandika unagombea mtaa fulani Katika jiji la Mbeya. Kuna tofauti kubwa sana kisheria kati ya jiji la Mbeya na halmashauri ya jiji la Mbeya kwa maana ya utambulisho wa mamlaka hiyo. Umepoteza sifa, na nikwambie, usipowekeza kutoa elimu
Mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia. Tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.